Na ngoma na Wamarekani. Sina tusuni. Na ngoma na Wamarekani. Sina tusuni. Sasa wewe unakopi kopi nyimbo za watu za nchi za watu kila siku, ngoma zako zitapigwa kweli? Kuishi na hii. Wewe nisikize mimi.
Wewe kuishi na hii.
Eh. Hamna kitu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mambo hayo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ametangaza kwamba mwezi wa 8 ana ngoma mbili na wasanii kutoka Marekani. Bado Diamond Platnumz Simba huyo Baba Lao hajaweka wazi wasanii hao wawili ambao anatarajia kwenda kufanya nao ngoma hizo mbili mwezi wa 8. Labda kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, umeonaje kauli hii ama posti ambayo Diamond Platnumz ameweka kwenye Insta story yake kwamba mwezi wa 8 kuna ngoma mbili na wasanii wa Kimarekani? Karibu sana MENEJA Dingano.
Tunamsubiri.
Unamsubiri Diamond Tarehe 4
Sisi tarehe 4. Tunamsubiri. Ndio mwezi huo.
Mwezi wa 8.
Kwa sababu tumeshajua kwamba yeye anashindana na Makonde. Tumeshajua kwamba kule ugaibuni kumeshamshindwa. Nigeria kumeshamshindwa. Kashapotea, kashafeli. Kwa hiyo lazima kidogo mboost boost na Harmonize ndio utakaa juu.
Ametangaza kwamba mwezi wa 8 ana collab za Kimarekani.
Sawa, lakini mwisho wa siku zinashindana na Makonde. Au kwa nini aongee? Kwa nini Makonde alivyoenda Marekani alipotoa collab wewe ulishua unajua? Makonde anatoa nyimbo na Nicki Minaj? Au na babu nani? Tumekuja kujua tu Makonde kashamaliza shughuli, amepost vipande vidogo vidogo, si ndio? Ndio kazi inatakiwa kufanya vile. Sasa Makonde ametangaza tarehe 4 anaachia ngoma yake ya kwanza ya ugaibuni. Na yeye amesema mwezi wa 8. Tarehe 4 mwezi wa 8, na yeye mwezi wa 8. Ah, sawa, tunamsubiri. Tunamsubiri kwa hamu tuzalishane mjini hapa. Na yule mtoto anataka kumzalisha babake safari hii. Si mwezi wa 8? Tuko wote.
Atadhalilika.
Tuko wote. Ya hangaike huko aende Canada huko akahangaike kufanya collab na wasanii ushapotea. Aje hapa. Si bakula zetu mbili tu, Nicki Minaj, babu nani yule, biashara imeisha. Yeye akaimba na dunia mzima kazi kana.
Na anasema kwamba mwaka huu Bongo Flava itakwenda kuiheshimisha Tanzania.
Kwa nyimbo za kukopi. Mimi najua Mikwala mpiga Burna Boy, Wizkid, Davido. Sasa Mikwala anampiga Harmonize.
Anasema Anasema
Harmonize anapiga Mikwala. Harmonize sio mtu wa Mikwala. Harmonize ni mtu wa kufanya kazi. Haongei sana. Anaingia studio anatoa ngoma.
Jamaa akasema kwamba kuna ngoma mbili na Wamarekani. Sasa Mikwala hiyo.
Si mpaka wewe umejua mwandishi. Kazi ya muziki, kazi ya nyimbo, hataki kujua mtu yote zaidi ya msanii mwenyewe. Sisi tunakuja kujua baada ya ngoma kutoka. Ameanza kutuambia na mwezi wa 8 sijui wa 10 na ngoma na Wamarekani. Sina tusuni. Sawa? Sio kelele. Hizi hatutaki. Hizi redio na speaker zitaongea. Hatutaki. Speaker na redio zitaongea. Mwezi wa 8 inshallah Mungu akipenda. Njoo ulingoni. Maana umemkimbia huyu, unataka kuzalishwa na mdogo wako. Umwakimbia kina Bana, akina Wizkid, kule kwanza umeshashindwa, upepo wako kule haupo. Unakopa nyimbo mpaka wanajana kuja juu. Sasa na nini kule kule? Sasa wewe unakopi kopi nyimbo za watu za nchi za watu kila siku, ngoma zako zitapigwa kweli? Kuishi na hii. Wewe nisikize mimi.
Wewe kuishi na hii.
Eh. Hamna kitu. Wa Nigeria wameshamuona huyu jamaa aumizi kichwa, huyu jamaa akili zake tayari zimeshalewa na ustaa. Kwa hiyo hawana sababu nayo.
Labda unadhani hizo ngoma mbili ambazo ana mpango wa kuachia mwezi wa 8, labda kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, unadhani anaweza labda kafanya na nani? Labda kafanya na nani?
Mwaka wao amesema wa kwake, anakuja kutuambia sijui ya Zuena. Sasa Zuena huyu ndo mwaka wa kwako. Yatapita mwaka wa kwako. Ukakaa mwezi mtukufu, sasa hivi umekuja na ngoma na My Baby. Mara shu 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 sanda kalawe umekopi kwa Makonde. Au sio bana? Sasa hivi atuambia makolabo makubwa duniani. Kolabo zenyewe tumeziona hizi mpaka anakopi nyimbo za watu wa ndani. Sawa bana? Anapiga kolabo na watu wa ndani ambao hawaeleweki, hawana mvuto kwake yeye, hawana ukubwa huo kwake yeye. Sawa bana? Sasa hivi anakuja kutuambia na kolabo na Wamarekani. Sina tuhusu nini? Tayari umeshapepea. Msanii anayejielewa pigi pigi kelele kwenye media. Baba Levo kazi yake nini? Kitenge kazi yake nini? Au sio bana? Oscar Oscar kazi yake nini? Awape hizo kazi wampromote. Yeye kazi yake ni kuingia studio na kutoa bakola. Kwa hiyo ninachokuambia mimi na mashabiki wote wa Konde Gang, Huyu bwana biashara imeshaisha. Tumsubiri Makonde tarehe 4 aturudishie music yetu mjini hapa. Hivyo yani. Kila masuala huyu jamaa achana nayo tena. Yameshaisha. Hana nyimbo, hana muziki wowote, upepo wake umeshaingia bitini.
Inasemekana kwamba Chris Brown yuko ndani kwenye hiyo collab ambayo amesema mwezi wa 8.
Collab na Baba Levo.
Kwamba Breezy yuko ndani.
Wewe Chris Brown ndio Jux. Chris Brown ndio Lava Lava.
Kwamba Chris Brown, Snoop Dogg.
Acha bana kupotosha jamii bana PTV bana. Tulizane maswali ambayo yanaenda viral hapa. Acha kupotosha jamii. Chris Brown alimwambia mpe milioni 700. Akachimba. Sasa hivi kumwambia mpe bi Chris Brown sasa hivi wa moto akitaka bia atampa. Kipindi kile amwambia nipe 600, hana. 500 hana. Wewe collab tu peke yake audio milioni 500 mchana. Wewe utajiri wewe ukampe mtu milioni 500 pu audio. Hiyo audio tu peke yake, bado video. Ukimtia kwenye video tena B 1.5 domo kapita hivi.
Kwa hiyo unapinga collab za mshikaji.
Ah, una force mimi niongee maswali ambayo yapo bana PTV bana. Nimeshakwambia hamna kitu. Unashindwa kuelewa babu. Mimi sio kina chibaba babu. Niongee vitu vya uongo uongo hapa. Mimi naongea kitu ambacho kimeshanyooka. Nimeshakwambia msanii wenu kashapitiwa na upepo wa kisulisuli. Kwa hiyo biashara imeisha hapa. Hapa tuachie tu wasanii wengine akina Harmonize, akina Marioo, akina nani, akina nani, akina nani, akina nani, wapeleke mziki mbele. Ila huyu bwana angeupeleka mziki viral ilibidi kitambo. Sio sasa hivi umri umeshaenda, madini kichwani hamna. Kuna watoto wabichi damu changa hapa. Watu wa magoma na kina Nicki Minaj huko utashinda nao. Watu wa magoma na kina wewe vipi babu? Kuna damu changa wanatoa magoma na kina Nicki Minaj, wanatoa magoma na kina Burna Boy, wanatoa magoma na akina Wizkid, wanatoa magoma na kina Babu nani sijui. Hao sio watu kushindana nao hao. Sawa bwana, pambana na hali yako. Achana naye. Upepo wa kisulisuli umeshampitia muda.
Upepo
wa kisulisuli umeshampitia muda.
Umeshamfyatua.
Kwa hiyo hawaache vijana wadogo hawachemke, akina Harmonize, akina Rayvanny, akina Marioo, akina Jux, sijui akina nani, sijui akina Zuchu, akina Mbosso, hawaache watoto nao waende. Yeye muda wake umeshaisha. Ana force tu bure tu. Eti mimi na trending YouTube.
Umeisha.
Wewe una trending YouTube? Wewe kweli wewe msanii wewe? YouTube. YouTube washaka na platform wao. Akina Zuchu wagombana gombana mjini hapa. Wewe kagombana kina Wizkid huko, huko umechemka. Unakuja tena kugomba gombana kina Makonde. Nyimbo mzima ile pale umemba Makonde.
Nyimbo nzima hiyo.
Eti nyimbo eti sijui anajifanya sijui kumbe swala sijui nini sijui nini sijui kufanyaje. Si haituhusu hiyo. Huko tushatoka huko. Ukitaka si huko tushatoka, sikiza ngoma wapo. Tumechana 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 tumechanika. Tumeshapita hivi. Huko tushatoka sisi.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania